Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Unajua mara zote vipaji bwana ukivifungia ndani havionekani. Na Simamia TV tupo hapa maeneo ya Ngara kwa ajili ya kuhakikisha vijana ambao wana vipaji mbalimbali na wenye vitu mbalimbali wanapata kuvionyesha. Mbele yenu hapa kuna kijana, si mgeni kwenu, Simamia TV alishawahi kuonekana hapa. Na nakumbuka kwa mara ya kwanza nilimuona katika shule ya Kabanga Sekondari, aliigiza kama mwanadada fulani hivi pale tukasema Zuchu Zuchu, vitu kama hivyo, alicheza nyimbo nini, lakini tukaongea naye mawili matatu. Leo nataka tujue sasa kwenye upande wake wa uigizaji labda imekuwaje. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Omari Ali.
Omari Ali.
Yeah.
Unaishi wapi?
Mimi naishi maeneo hapo jirani hapo mbele hivi.
Mbele kunaitwaje?
Naitwa Mbasaraha.
Okay, sawa. Vipi kwenye upande wa uigizaji sasa? Wewe kwanza upo umbo lako mfupi, una miaka mingapi?
Mimi na miaka 14.
14.
Yeah.
Unajikubali?
Mimi najikubali kabisa kabisa.
Kabisa. Unawaambia nini wasiojikubali kwanza?
Mimi nawaambia wasiojikubali, yani saa yani mimi hata sielewi yani kwa nini hawajikubali wakati wana vipaji.
Mm.
Karibu. Ha! Mwanangu, mwanangu. Mwanangu. Hii ni nini? Ah, haya ni mapepo.
Yaani kama una kipaji inatakiwa yani uende kwa mwandishi wa habari ili aweze yani kwa sababu Tanzania ni kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Hauwezi kuwa na kipaji hapa na mtu angara akujue kivivi bila mwandishi wa habari.
Mm. Mm. Mm.
Na wasi wajiamini sana yani wasiogope kamera.
Sa kwenye upande wa uigizaji sasa, unajua wewe ulivyo upo kama Joti Joti hivi, unajua nilivyokuona. Vipi wewe unakubali msanii gani wa uigizaji?
Mimi msanii ninayemkubali wa uigizaji ni Joti.
Joti.
Yeah.
Kwa hiyo wewe na unatamani kuwa kama Joti, maana tumekuona pia unaweza kuigiza kama mwanamke, vitu kibao.
Yeah, mimi yani naweza nikaa kwenye uigizaji wa pande zote.
Mm.
Yani kila yani hata kama ni comedy inaweza kujitokeza kama inafaa niwe hivi, vyote mimi naweza nikaweza, yani vyote naweza kuweza.
Mm. Mm. Sawa, kuna watu ambao wanaishi huku Ngara. Unajua Simamia TV tupo hapa Kabanga, ambao watu hao labda kwenye mfano wameambiwa wafanye interview na Simamia TV, mwisho wa siku wanazunguka zunguka, wanapiga chenga, wataki kuja kufanya interview, labda hata kuonyesha vipaji vyao. Sisi tumekuwa tunawashoot pia baadhi ya clip mbalimbali. Unawaambia nini watu kama ambao wanavifungia vipaji vyao ndani?
Mimi nawaambia tu inatakiwa aje hapa kama Simamia TV muwasaidie, yani muwarekodie vipaji vyao hivi.
Mm. Mm.
Muwarekodie vipaji vyao, mnashuti mtandaoni.
Mm.
Kwa hiyo pale unaposhuti kitu mtandaoni, hata kuna msanii fulani anaweza kukuona kama na yeye anataka nani?
Mm. Mm.
Anataka wasanii.
Mm.
Anaweza kusema hawa watoto kwa nini wanaweza, acha niwachukue basi.
Mm. Mm. Kuna watu ambao wanaamini kwamba kama nyinyi mfano hapa leo hii labda mlikuwa mnaigiza hapa, mimi pia nilikuwepo, wakiwa wanaangalia, kuna wengine wanasema watoto wanapoteza muda sijui nini, vitu kama hivyo. Wewe unawaambia nini?
Mimi nawaambia hapa hatumo tunapoteza muda.
Mm.
Yaani hapa tumo tunaibua vipaji vyetu.
Mm. Hiyo ndio neno lako la mwisho la kuambia. Majina yako malizia.
Ya mimi naitwa Omari Ali.
Mm. Mm.
Ila wengi wanapenda kuniita Kijiko au kipenda wananiita Chief Chenga mbili ya tatu kiatu mzidisha neno mmoja anafanya maamuzi.
Mm. Au sio?
Au ndio.
Big up sana.
Big up.
Kila mtu aje achukue embe. Watoto.
Ndio.
Kila mtu aje achukue embe.
Ah, pisha embe langu, embe langu, pisha.
Rangu.
Acha. Embe langu.
Rangu. Rangu. Wewe umesubiria nini wenzako wako wanagombania embe? Au wewe so ila mtoto unaonekana wewe angalau wewe sio chizi. Wewe uko umesubiria nini?
Mimi nasubiri hapo kokwa.
Kumbe na wewe ni wale wale.